Hello guys, karibuni tena ndani ya Football Fans Clan, channel ya pekee hapa Kenya ambayo inaangazia tu hisia, mbwembwe na maoni ya mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Iwapo wewe mgeni maze, nakuomba usitoke kabla ya kusubscribe, kulike na kushare. Pia comment yako itakuwa muhimu sana. Shukran. Deno, vipi bro?
Mbaya, siwezi sema ni poa, mbaya juu. Yani wiki inaanza tu vizuri na furaha, inafika usiku ndio inaharibika. Hata sijui usiku itakuwa aje, sijui nitalala saa ngapi. Ni uchungu, inauma, lakini yani hata sijui ile vitu za zenye zilikuwa, I think ni Cameroon. Yenye alikuwa anasema ni kama Everton wameapply. Juu yani Pickford unashikaje tu yani hizo ball zote hata hawezi achilia hata kamoja tu. Okay, Manchester labda ni mnyonga, apate tu ako kamoja. Hiyo draw yenye tumezoea ingetuweka mahali pazuri. Lakini sasa jamaa yani kuna gola huyu Pickford, then anakuanga huyu wa Crystal Palace, na tena ni Crystal Palace tuko nayo weekend. Hao watu yani wanacheza ni kama wakisema ati mimi siwezi kubali kushindwa na Manchester. Na ndio hii tuko nayo tena next weekend. Lakini naomba tu Mungu, Amorim, I hope nani Zirkzee venye hiyo game ikifika atakuwa na match fitness. Wacha leo tumpe ile ya kusema ati hana match fitness. Hiyo wakati ikifika aperform tu vizuri yani, lakini hizo saves I work on it so that goal asifikie hizo ball rahisi. Yeah.
Gola wa Everton ndio amesave kadhaa. Lakini pia apart from yeye kusave, Everton walikuwa watu 10. Na hatujaona Manchester ikiwasumbua sana design ya hizo header zenye zimekuwa somehow tricky kwa keeper, lakini akazisave. Manchester shida iko wapi kwa game ya leo?
Okay, shida sio kwa Manchester. Shida ni Manchester mostly yani zinaonanga ile knowledge ya kucheza na hao watu wa low block. Wanataka wale watu wenye yani mtu ana open game. Lakini ukiona hii ya Nottingham ilikuwa low block. Hii Everton pia hivyo. Na hata hiyo red card mimi naweza sema labda ilikuja vizuri juu as in wangekuwa 11 tungewashinda juu wangecheza wakijua tuko 11 hatuko less. But sasa venye walipata red walirudi wakaweka basi nyuma. Wakipata counter ndio wanaamka. Lakini sasa hizo macounter ndio imewasaidia moja chance moja wameutilize na gola wetu ndio hiyo bola hatuwezi mlaumu. Juu hiyo penye walieka kwa ango ingine ngumu sana. But mimi yani nasema tu creativity kwa Manchester kwa game ya leo wamelose juu ya creativity. Ukiona sijui nani Mbeumo pia anafanya vitu zake. Nani De Ligt amebaki peke yake. Yani ni kitu ya kushoot. Anapiga kikwetu huwa tunaita ati akasharati. Yani anapiga tu kale kauzi tu yani. Bora tukafikia goal. Maana huyu ni Pickford. Pickford atakuprovia wrong. Alafu unajua coach wako wa England akapo pia anataka improve mbele yake. Na ameimprove. But wacha tungoje next.
Man of the match leo tumpe nani?
Inauma lakini wacha nimpe tu Pickford. Lakini inauma sana. Lakini mimi naomba tu kesho Mungu tu yani kama Mungu ananisikia. Kesho tu arudishe tu mkono. Barcelona ifanye venye imezoea. Isiache yani Chelsea ikiwin. Hey.